Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu pendwa na bora kabisa cha mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Nimesafiri mpaka Morogoro, Kilosa, sehemu panaitwaje hapa?
Mikese.
Mikese. Ya, niko na dada hapa, dada ambaye amepitia mikasa mizito sana katika maisha yake, vitu fulani hivi vya ajabu ambavyo akiwa anasimulia hapa, nafikiri unaweza usiamini pia, ama unaweza hujawahi hata kuvifikiria. Ni vitu vizito sana ambavyo ameweza kuvipitia huko alipokuwa akiishi Rufiji, na alikuwa akisumbuliwa na mambo yayo ya kishirikina na vitu kama hivyo, lakini ameamua kuja kushare na sisi hapa leo hii kwa ajili ya lengo moja tu la kujifunza, na kama ilivyokuwa kawaida yetu, nimekuwa nikikuletea mtiririko wa stori kadha wa kadha za mikasa ili kwa ajili ya kuweza kujifunza na kujua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa duniani, hasa nyuma ya pazia. Tumekuwa tukisikia tu watu wanapitia hiki, wanapitia hiki, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hasa katika upande wa kishirikina ambao watu wengi wamekuwa hawaamini, lakini haya mambo yapo na watu yanawatokea kila siku. Kwa hiyo tuko naye hapa na ametuomba tufiche uhusika wake kwa maana ya sura na hata majina kwa ajili ya kujiprotect yeye mwenyewe binafsi na jamii nzima ambayo inamzunguka, lakini ameamua kuja kushare na sisi kwa ajili ya kujifunza nasi pamoja. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako dada?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Habari za hapa?
Habari za hapa mzuri.
Ndio, naona jua linapiga kweli kweli.
Jua linapiga sana, maisha yamekuwa magumu.
Sawa. Tulizungumza kidogo nyuma ya kamera wakati tuna na kusikiliza pale, ukanielezea vile ambavyo yale yote ulikuwa umeyapitia ulipokuwa kule Rufiji na nini na nini. Sasa kwa faida ya yule mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, ambaye yeye hajui kitu chochote, tungeanzia labda mwanzo kabisa, maisha yalikuwaje kule Rufiji? Ulikuwa ukiishi na nani? Ulikuwa ukiishi vipi? Safari yako ilikuwaje mpaka kufikia huko ambako ulikuwa umefikia?
Sawa. Kule niliolewa na mume wangu, ni uzao wa huko.
Yaani ni mzao wa huko, yaani umezaliwa kule kule Rufiji?
Kule tulihamia.
Ah, okay.
Baada ya kuhamia tukakaa, tulihamia ambao sio na wazazi, ambao na mume wangu.
Mlihamia na wazazi kabisa? Ah, okay.
Ambao ndugu kule sina, majirani ndo ndugu alikuwa. Kwa hiyo iliendaenda siku hiyo mume wangu alikuwa ananiaga naenda uvuvi. Kaenda uvuvi kuvua. Alipoenda kule kuvua, nikakaa kuanzia asubuhi, mchana, jioni, anatokea hapa, anakuja hapa, wenzie wakarudi. Baada ya kurudi wakanipa ripoti, hatumuoni.
Ndio ilikuwa shughuli zake za kila siku.
Ndio ilikuwa shughuli zake. Baada ya kukaa kama kesho yake siku ya saba ina siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba, mtu yule hajaonekana. Akasema kapotelea wapi jamani, tutamuona wapi, tutamuona wapi? Muona. Hiyo hiyo siku ya saba.
Hakuonekana tangu alivyokuaga kwamba maana mke wangu mimi naenda kwenye shughuli zangu za uvuvi, na sio kawaida yake, lazima akiondoka anarudi siku hiyo hiyo.
Hakuonekana. Hakuonekana. Sio kawaida yake. Akiondoka anarudi siku hiyo hiyo. Basi mimi nikaa nimekaa sehemu hapo nyumbani, nikatoka nikaenda kukaa kwenye mti. Akapita mama ambaye nayo nijua ni mtu mzima. Akanambia, mwanangu, mbona umekaa hapo kiunyonge? Nikamwambia hapa nilipo nimestroke. Lakini ambao ndani ya kustroke kusimama siwezi na mkono. Kwa hapo nimekaa, ngoja nisogee karibu. Baada ya kumueleza akanambia bibi nda akapita, akaniuliza mjukuu wangu, mbona umekaa hapo? Nikamwambia nimekaa hapa. Lakini bibi sipo sawa, nimestroke mkono na mguu. Akaniambia twende kuna sehemu nikupeleke kwa babu. Ndio kwenda huko kwa babu. Akanambia afadhali umemleta, asante babu. Bibi akaondoka.
Tatizo la kustroke sasa lilianza tangu zamani ama lilianza tu baada ya mume wako ule kupotea?
Nija baada ya kupotea mume wangu.
Na bibi yeye ulikuwa unamfahamu?
Na yule babu bibi yule simfahamu.
Hukuwahi hata kumuona, na ndio mara kwanza tu anapita na kukuta umekaa pale.
Sikuwahi hata kumuona. Ndio mara ya kwanza. Akanambia mimi nitakusaidia. Kwa hiyo babu akanambia afadhali mimi nina dawa yangu, ila kabla ya kuondoka safari yetu nataka nikunani dawa, nikupake dawa mjukuu wangu uko tayari? Akachukua dawa yake akapakaza kwenye nani wake, akaanza kuniingilia. Nakataa Akapakaza kwenye mdundo ambao kwenye mahusiano yake.
Amepakaza kwenye nini? Kwenye sehemu yake ya kiume, maumbile yake.
Ya kiume, maumbile yake. Akanambia basi nikuonyeshe huu mchezo. Haya. Kanani pale, akanambia pumzika kidogo, tukitoka hapa tuanze safari.
Baada ya kumaliza hilo zoezi.
Baada ya kumaliza hilo zoezi. Akaambia hapa tunapita poli kwa poli hadi tunaenda kukuta miti hii miwili. Tuna
Kabla ya hapo kwanza nataka kwa sababu hili jambo sio la kawaida pia. Wakati anakuambia kwamba anapakaza hiyo dawa ili mradi akuingilie wewe, ndo maana dawa inaingia. Wewe ulikuwa umestroke sehemu gani ya mwili? Kwa sababu
Nimestoku mkono na mguu. Ambao mkono ulikuwa natembea hivi. Na mguu ambao sio haujanyooka yani.
upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Lakini dawa yeye babu akaamua ni
Babu akanambia hii dawa nao kupaka ambao utakaa sawa.
Baada ya kufanya ile jambo likaa kweli sawa.
Bado. Akanambia hapa tunaanza safari, kuna sehemu tunaenda. Hiyo sehemu baadaye tunakwenda tukakuta na miti miwili. Akanambia kaa hapa kidogo upunge upepo mjukuu wangu. Usilie, usiwe moga wala usiogope. Kiza kimeingia. Nikamwambia babu hapa tutafanyaje? Akanambia usiwe na wasiwasi. Akanambia fumba macho. Kuna dawa nitakupakaza hivi, akanipakaza hivi. Akanambia fumba macho. Fumbua. Baada ya fumbua hivi naona joka. Yule nyoka ni mkubwa. Kadri ninavyomwangalia na ile dawa aliyonipakaza nazidi kukua. Nikamwambia babu, mbona nyoka yule hivi? Mbona naona nyoka na mkubwa? Akanambia usilie wala usiongee. Ukiongea hapa wanaondoka. Ila mjukuu wangu nakuona kuna vitu vinanijia kwako, nivichukue. Ila utulie hivyo hivyo utapona tu.
Mpo kwenye hiyo safari yenu ambayo mnatembea sasa hapo.
Tupo
Ndio anafanya dawa zinaendelea huko, mko njiani.
dando zinaendelea, tuko njiani. Sasa kufika ndo kufika maeneo yale. Akanambia kaa chini, ndo tumeshafika. Kaa chini. Baada ya kukaa pale chini, akanambia fumba macho. Afumba, akanambia fumbua. Akaniuliza kuna kitu umekiona, kitu gani niambie. Nikamwambia naona joka kubwa. Nikamuuliza na mimi babu unaliona? Tulia. Ndio nataka oka kweli kweli.
Joka tu kama joka lipo tu
Ina maana anaweza kumeza hata mtu.
kubwa.
Ni mkubwa kupita kiwango. Unaweza hata ukambeba ukaweka kwenye ndoo na bado hajatosha. Nikamwambia mimi naogopa. Akaniambia usiogope, usikimbie. Kuna vitu hapo ndio unapona hivyo. Ila kwanza nipe kidogo.
Anataka tena.
Anataka tena. Nikamwambia babu nikupe nini, nipe tena. Anachukua dawa anapakaza. Kaa hivi nipe tena kidogo. Mimi nakaa.
Babu alikuwa amezeeka sana, au alikuwa
Babu ni mzee lakini kadri anapopakaza ile dawa anakuwa na nguvu.
nguvu zinakuja, anaanza upya.
Anaanza yani ni upya. Nikamwambia babu mimi nimechoka, nipe tu kidogo ndio utapona. Wala usiogope, ndio mguu utapona na mkono utapona. Haya, nikapumzika. Pumzika dakika 5 hivyo hivyo nipe tena. Nikamwambia babu nimechoka. Akaambia wewe tulia hivyo hivyo, kuna vitu utapona.
Na hiyo kidogo alikuwa anaisema ilikuwa ni kidogo kweli ama alikuwa anapitiliza?
Yaani anapofanya kiasi kwamba mpaka nasikia tumbo linauma. Ni nguvu, yani nguvu zinazo, yani ni muda masaa mawili.
Ni anachukua muda. Tu. Ndio hiyo kidogo hiyo.
Nikamwambia ndio hiyo kidogo. Nikamwambia babu mimi nimechoka. Hivyo hivyo kidogo kidogo twende. Masaa mawili yanakatika. Haya, ninapotoka pale jasho mimi linanichuja. Mimi yani yuko vizuri.
Na yeye yuko sawa tu mzee.
Nikamwambia babu mimi sielewi, nirudishe basi nyumbani. Hapa sikurudishi kwa sababu kuna vitu kwako navitaka. Na naona una nyota kali sana. Ambayo hii nyota sio ya kweli. Mimi naitaka kwamba kuna vitu nataka nikuchukue ili uzidi kupona. Tukakaa, bado ananishughulikia vile vitu. Dakika tukiongea nipe kidogo tena. Anapakaza dawa yake, anakuendelea. Nikipumzika, anaambia kuna mti twende tena mbele tuanze safari. Yule nyoka wake, dakika yule nyoka pale kama anataka kuishiwa nguvu, akalinyanyua yeye akalishika hivi analiburuza. Tunafika pale nyoka mzima. Ananilamba miguu huku chini.
Nyoka anakula
Nyoka analamba mimi miguu. Akaambia usiogope wala usikimbie. Mimi huku nalia, machozi nalia tititi. Nikasema Mungu wangu, babu ulikonileta huko wapi? Usiseme hivyo wala usiongee, nyamaza hivyo hivyo.
anakutoa hofu.
Ananitoa hofu. Muda huku ninaongea, naongea, naangalia vinyoka hayupo. Namuona bibi huyu. Bibi amekaa pembeni, yule huyo bibi sasa ambaye alionisaidia mimi, alionipeleka kwa yule babu.
Bibi yupi? Yule ambaye alikupeleka kwa ule babu.
Anambia usiogope, huyo babu wa bibi amekuja hapo, usimuogope. Yule bibi mara kidogo akanyanyuka, yuko nyuma, anageuka hivi yuko nyuma, akanishika hivi. Anatoa mikono damu.
Macho yananiuma kuangalia mbali siwezi. Na babu chacha tunaenda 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 mpaka tukaenda, akanambia bado kidogo miti tunaiona ile mbele. Tukaenda, yani hamna nyumba hata moja. Tunaenda tunaenda.
Pole kwa pole.
Pole kwa pole tunapenda tunakwenda.
Na ni umbali mrefu.
Ni mbali urefu mita tuseme kama mita 10. Tunaenda. Mpaka nachoka jasho hivi nafanya kujifuta, naenda. Naenda.
Wakati huo sasa, lakini uliniambia ume stroke ama ulipona baada ya zile dawa?
Bado yani naenda nachechemea hivyo hivyo, mguu nautupia tu. Naenda akaambia mjukuu wangu sasa tumeshafika. Mimi si mgeni, tumeshafika. Miti ndio hii, kaa hapa. Tukakaa mimi na yeye tu. Akaniambia nipe kidogo.
Anataka tena.
Anataka tena. Akachukua dawa akapakaza. Nikamwambia babu nimechoka, nipe hivyo hivyo kidogo ndo napona. Ila kuna vitu hapa mimi navitaka vinanijia, tulia hivyo hivyo. Mimi kuna vitu nitakwambia. Nikamwambia babu niambie usinifiche. Akaniambia kuna nyota zako nazitaka. Uko tayari? Nikamwambia sawa, ila ndo napona hivyo. Akaambia hapa nachukua. Na kuna vitu hapa vitakuja. Usiogope, mimi sawa. Ambao ndo hapo bado ananitendea. Mara kidogo nakuja kusikia ti, nageuka hivi ndo bibi.
Wakati umeshamaliza sasa.
Shamaliza. Bibi yuko nyuma yangu. Ndo hapo nilipokujia sasa hata pale. Ndo bibi amenishika hivi, akanitoa. Kunitoa akawa ananionyesha namna hii. Haongei, ananifanyia kiishara hivi. Naangalia hivi damu mpaka zinamwagika chini. Baada ya kunishika hivi na kunitoa. Mimi huku macho ananiuma afu damu. Nafanya kujifuta hivi ni damu. Bibi akaniambia usilie.
Lakini kuona unaona.
Naona kwa mbali, macho ananiuma. Yaani kama kuna vitu vinanichoma choma. Akanambia sikiliza, mimi kusaidia kwangu ndio hivi, ndio kukusaidia kwangu. Kwa hiyo nataka nikusaidie, uko tayari? Akanambia hapa nakutoa. Nitapokutoa utastukia tu kuna sehemu tupo. Muda huo babu akatulia, babu sasa haongei. Akanambia kuna vitu hapa nataka nikusaidie, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Nisaidie, nikawa naongea mpaka nalia. Akanambia nitakusaidia. Tutaenda, uko tayari? Sawa sawa. Kuna sehemu tutaenda, ile sehemu tunaokwenda usiogope, ni mti sasa. Mbele yako ule mti unauona huko kule, yani ni mrefu, imeacha mbingu nusu. Tutaenda kuupanda, uko tayari? Kuna vitu ni mrefu kama mnara, hata mnara kupita.
Yaani huo mti ni mrefu kama mnara
Akanambia ule tunaenda kupanda, uko tayari? Kupanda kwenyewe sio sisi, ila tutajikuta tuko kule, sawa? Mimi sawa. Na kufumba macho, nikafumbua na kuja kujikuta nimekaa kwenye mti.
ambao unauona kabisa una urefu ambao mnatakiwa muupande,
Na ambao unauona kabisa. Nikamuuliza ndio tupande. Akanambia huu mti umeuona, ila kuna vitu utaviona hapa, watakuja wazee wawili. Usiogope, umesikia? Wale wazee wawili ambao nikiangalia picha, ambao hapa mama, hapa baba. Babangu ambao ni kipofu, macho yote yani. Mama ni ana upara, moto unawaka. Ile picha ikinivutia, ambao mama na baba
ambao ni wazazi wako
ambao ni wazazi wangu
walikuwepo au walikopo nao walifariki muda mrefu,
walishafariki muda mrefu, lakini picha ile inanijia, baba haongei wala mama haongei, ila ishara tu ananifanyia kichwani hivi, na baba ananionyesha hivi, mimi nalia, machozi yananishuka kabisa, nalia. Umeona, nikaa nimesema
na alikuwa enzi za uhai wake alikuwa pia hana macho.
eze uhai wake alikuwa macho ni kipofu, ni kweli alikuwa haoni. Umeona, mama yangu alikuwa tu anaongea huku mwishoni, mama sasa ndo alikuwa haongei. Mimi yule ananiambia hebu angalia hizo sura vizuri. Nikamwambia huyu ni baba na huyu ni mama. Lakini yule bibi picha unaonijia ambao bibi mzaa baba ni bibi mzaa babangu. Ananiambia usiogope, kuna vitu hapa nataka nivichukue. Naona uko vizuri, kuna nyota nataka nizichukue. Kumbe kwa ambao kuna njia aliyotaka kunipitisha ambao kwenye mazingira sio, ambao mazingira kama ni ya utumishi. Umeona, kila nikiomba msaada, nirudisheni mlikonitoa, na ananiambia hatukurudishi. Naombeni msaada jamani, mnirudishe mlikonitoa, hatukurudishi. Nikaa mwisho nikasema jamani, naombeni mnisaidie wanaonifahamu. Wakasema hatukurudishi, wewe subiri.
Ulikuwa unaomba kina nani msaada wa kusaidia?
Nilikuwa sasa naomba msaada wale wazazi wangu. Ndio nilikuwa naomba msaada. Wazazi wangu nao waongee, wamekuwa bubu. Hawaongei kabisa, wanaonyesha tu ishara. Siwaolewi. Yule bibi akaniambia kuna sehemu tutakwenda mimi na wewe tuko wawili.
Wazee wako tunawacha hapa hapa, uko tayari? Niko tayari kwenye maisha ambayo hakukusaidia wewe. Akanambia nyoosha mkono, kuna mzigo nitakupa upakate. Akaniletea akanambia pakata hapa, usilie. Nikamwambia sawa, futa machozi, nikana silii, nikaa niko hivi tunafanya. Akanambia usilie, nikajiinamia hivi kama naota moto. Akanambia huo mzigo usiutoe, lakini huko tu, yani ule mzigo unanichoma. Nikamwambia mbona unanichoma?
Unakuchoma kivipi? Yani una miiba?
Yani unanichoma kama sindano. Baadaye akanambia hebu utoe. Kuutoa hivi una kokoto. Kokoto ngumu. Baadaye hadi ninavyokaa naangalia hivi ndoo ziko mstari. Ndoo zile zinacheza cheza. Zinacheza kweli kweli, zinacheza cheza.
Hapo hapo ulipokuwa umekaa.
Hapo hapo nilipokaa bibi yule nikamwambia mbona ndoo zinacheza? Akanambia
Zilikuwepo hizo ndoo tangu mwanzo ama zilitokea?
zile ndoo zilitokea kwenye mazingira sio. Ni ndoo zenyewe tena ni za zamani. Maana kidogo mifuniko imefunuka. Naona povu linafurumia juu kama zinachemka tu. Nasikia cha cha, naona povu. Nikasema bibi, mbona povu linatoka? Akanambia tulia hivyo hivyo, kuna vitu hapo vinatoka, tulia, usiogope. Naona baadaye mbona naona mvua bado zinafurumia. Akanambia usiongee, utulie hivyo hivyo mjukuu wangu, kuna vitu kwako vinakuja. Ila kwanza ngoja nikushike mkono, umeona ule mkono? Baada ya kunishika naona niko mzima, nimekuja kupata nguvu kuanzia miguu. Yaani kuna vitu vinanivuta kuanzia kichwani, miguu, yani mfumo wote. Nakuja kuona mkono na unyoosha kabisa hivi, vidole vimenyooka.
Umepona.
Bibi huyo sasa, vidole vimenyooka.
Ah, sasa wakati huo unasaidiwa na huyo bibi tena, sio yule babu.
Huyo bibi sasa, yule babu ambao ndo tulimwacha kule, tumemkimbia, ndo tulimwacha kule, ambao tuliona bibi akasema kunaona kuna mazingira sio, nataka nikubonyeze hapa tuondoke.
Yule babu akawa yuko wapi muda huo?
Yaani hajatembea na mimi, alinishika tu hivi, tunajistukia tuko pale. Akanambia sikiliza nikusaidie. Wewe unataka nikusaidie na mguu? Nikamwambia niko tayari. Akanambia hapa huu mguu nikiushika tu tulia hivyo hivyo. Akanifunga azima ambazo hizo wanaita waganga azima. Akanifunga tatu mguu. Baada ya kufungua nani ambao jina lingine wanaita fundo fundo za azima.
Kwa jina lingine?
Zile wanaita hivyo hivyo azima, ambao kuna vitu ambao alifunga zimetuna tuna tatu. Akanifunga moja mbili na mwisho mguuni. Akaniambia sasa nakufungua, nyosha mguu. Baada ya kunyosha mzima nao. Nageuka hivi naona simba anatokea kule poli kwa poli, poli kwa poli. Baada ya kufika simba, yani huko ni simba kwanza, alipofika pale ni simba.
Simba kabisa huyu simba. Simba kabisa dume yule mwenye manyoya manyoya.
Huko kote amemwaga. Akafanya ishara hivi miguu, akasalimia akarudisha. Yule amefanya na tunakaa dakika 5, huko ni mtu, huko simba.
Yaani kama amenyoosha mikono.
Miguu ni simba, huko ni mtu. Sura mtu, masikio mtu.
Alikuwa sasa huyo mtu alikuwa anafanana na nani au ni nani?
Alikuwa anasema ni simba.
Ah, yani sawa ulisema baadaye alibadilika akawa huku chini ni simba, juu huku mtu. Huku mtu sura yake ilikuwa ni ya nani?
Huko mtu picha ile huko mtu, yani huko picha iliyonijia ambao ni babu mzaa baba. Ndio picha iliyonijia. Bibi yule nikamwambia huyu si baba, mimi namuona kama ni babu. Akaambia usiongee sana basi utamlopoa. Muda huo yule babu hajaongea, kaanguka kwa bomu. Akawa anaaga ishara tu, muda huo anaondoka anaaga hivi ishara. Ishara. Huyo ameondoka.
Akiwa anaondoka anatembea kabisa kama simba ni huku chini.
Anatembea kama simba, lakini muda akaonyesha ishara hivi tu, anaaga hivi. Huyo ameondoka. Bibi huko nyuma ananiambia alikuwa kanyaga simu. Tulia hivyo ndio kauli alioniambia. Ila mimi nataka nikusaidie msaada moja hapo, uko tayari? Niko tayari. Akanambia kuna nyota babu kazichukua hapa kwako. Na kuna vitu nataka akafanyie kazi. Mimi nikamwambia naomba, ndio maana nikaomba msaada kwako nisaidie.
Huyo babu yako mzaa baba,
Huyo babu mzaa mama.
mzaa mama, unafahamu?
Nafahamu.
Alikuwa bado naye yuko hai ama alifariki?
Alikuwa bado yuko hai. Na alikuwa akikwambia hii safari usiende usiende kweli.
Alikuwa ni mtaalamu,
Ni mambo yake ya hapa na hapa.
mganga ama mchawi mchawi.
Ni mchawi mchawi. Akanambia hivi nakuomba hapa, yaani ukimwambia babu naenda kisimani, anakuambia ukienda urudi tena. Kama unanibishia nenda.
Na kweli ukienda urudi.
Na kweli ukienda ni mazima. Au unaweza hivi unaoga mtoni, unakuja tu kusikia mazingira sio. Unaona kusikia, unasikia dongo limeshuka. Hili dongo kanipiga nani hivi, unajikunguta michanga. Unaweza ukaoga kopo lingine unaona michanga kama mvua chwa.
Yaani kabisa unajua haya ni maji lakini yamekuja mchanga.
Yaani naoga kweli, naoga michanga. Nasema naangalia juu kwenye migomba, naona upepo mkali sana. Na sinaongea peke yangu, ngoja nibebe ndoo nipandishe mlima nirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nasikia cheko.
Nasema jamani, mbona hizi choko sio? Nikiingia ndani babu ananiambia, ananifanyia hivi. Nilikwambia rudia tena na utorudi tena. Siku niliyoko nikasema ngoja niende tena nijaribu. Babu ananifanyia hivi. Yaani kama nasikia mluzi fulani.
Yaani hapo unanielezea kuhusiana kwamba kuna siku babu aliwahi kukuambia vitu kama hivyo, usiende kisimani, sijui usiende wapi, na wewe ukaenda.
Na mimi nikatia ubishi nikaenda. Nikasema naenda kuoga nasikia joto. Nikaenda. Akanambia usiende, sauti tatu. Usiende mjukuu wangu, usiende. Kuna vitu hapo usiende. Nikamwambia mimi naenda. Ndio baada ya kuenda nasikia mchanga, udongo, dongo likanipiga. Bado naendelea tena kuchukua ile ndoo naoga mchanga. Huu mchanga unatoka wapi jamani? Nikasema ngoja nibebe ndoo nirudi. Babu akasimama hivi kwenye mlima. Kumbe vitendo vile vyote ananiangalia. Napandisha mlima taratibu, babu akarudi hivi. Akanigeuzia mgongo.
Haya ni matukio kabla ya huko sasa, kabla ya huko alivyotokea kwa Simba.
Hayo sasa kabla ya huko sasa.
Haya matukio yalivyokuwa enzi za upo naye.
Nipo naye. Akaniambia tulia hivyo hivyo mjukuu wangu. Wewe nilikwambia mimi usiende. Ila unajiona uko sawa? Nikamwambia babu mimi yeye niko sawa. Haupo sawa. Haupo sawa kabisa. Hebu nenda kule chumbani kwangu. Kuna chungu kafunua. Naenda kufunua nakuta watoto wachanga kwenye chungu.
Kwenye chungu.
Watoto wachanga wako 7. Watoto wale hawaongei, watoto wale ni weupe wanawaka kama taa.
Lakini wako hai.
Wako hai, wengine wanacheka ha ha ha. Ah, nikamwambia babu mbona nimekuta watoto? Akaniambia fumba macho. Muda naye fumba macho najikuta niko nje nimekaa. Akaniambia nikwambie kitu. Wale watoto usiende utangaze. Na ulichokiona nyamaza. Usisimulie kokote sawa. Wale wananiingizia faida. Umesikia mjukuu wangu, mimi wale wananiongezea faida. Faida ambayo ya kupata mimi kula, ya kupata maisha. Ila kuna vitu nawe nataka nikuchukue. Uko tayari? Nikamwambia mimi naogopa. Nisaidie kunirudisha kule basi. Kule wapi? Tulia hapa hapa, umeelewa? Hapa uende kokote. Nikiangalia huko hamna nyumba hata moja, nikiangalia huko hamna nyumba hata moja. Huko poli, huko poli. Nikamwambia nirudisha. Akaniambia uko tayari? Hebu nenda poli kwa poli. Kabla hapa nisikuone hata dakika 5. Uko tayari? Nenda poli kwa poli. Lakini kila nikienda nasikia watoto wanalia. Wale wale watoto wachanga. Nya, nya. Nikamwambia mbona mwingine ananiambia hebu pita huku. Nasikia mvumo wa sauti ukigeuka siuoni. Pita huku, pita huku. Naona siuoni. Nikasema Mungu wangu niko peke yangu. Huu mvumo nikakaa chini. Kukaa chini nasikia kishindo ti. Ni babu ameshuka. Ananiambia tuondoke. Tuondoke tena ukafungue chungu kingine. Nikamwambia haya.
Hiyo kabla hujakutana na bibi hapo unanieleza.
Hiyo sasa kabla. Babu bibi huko tena, tuseme kwa bibi tena huko. Huko kabla sasa sijakutana na bibi.
Hayo ulisahau kunielezea.
Huwa ni sawa. Umeona? Ndio hayo ananishukia sasa. Nikasema jamani, babu akanambia shuka hapa. Hebu fungua iko chungu. Chungu kile nikifungua kina rangi hizi mbili. Ambao huku nyeupe huku nyekundu. Kanambia fungua tu mfuniko na kazana nao ni mgumu kweli kweli. Nikafungua, hamna kitu. Ila nasikia sauti ha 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 ha. Nikasema jamani, hivi ni vitu gani?